Zake zote zifanyike kupitia mfumo wa manunuzi wa kidigitali ambao unasimamiwa na wenzetu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Manunuzi ya Umma PPRA. TANEPS na sasa hivi tuna NeST ili kuweza kuweka uwazi mkubwa, lakini pia kuondoa malalamiko na manunguniko ya baadhi ya wazabuni kwamba kuna wengine wanapendelewa. Kwa lazima twende kwenye mfumo, na ndio hiyo serikali ya awamu ya sita, tunasema serikali ya hadhi ya nyota 5, tunaenda kwenye kidigitali na tulishahama kwenye mambo ya kienyeji ya kutangaza kwenye mbao za matangazo. Huko sisi tulishahama muda mrefu sana. Kwa lazima twende kwenye mfumo. Waheshimiwa wabunge hawa wametunga hiyo sheria ya manunuzi ya umma. Mheshimiwa Rais akaipitisha, ni utekelezaji tu. Hatuna excuse. Kama ni mapato fedha za kutoa serikali kuu, kama ni mapato ya ndani, wazabuni, wahisani, manunuzi ni kwenye mfumo. Mbona Quiver wameweza kila kitu, hata kama wananunua madawati 10 kwenye mfumo, hata kama wanatengeneza barabara ya nusu kilomita ni kwenye mfumo, ili kuwa clear kabisa. Yaani hiyo itatuondolea maswali maswali. Mwenge wa Uhuru wewe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi kwenye ujenzi huu. Wataalamu wametueleza kwamba kufikia mwezi wa 8 watakuwa wamekamilisha. Ikamilike, matamanio ni kwamba ianze kutoa huduma. Kwa hiyo ikishakamilika, vifaa tiba viletwe, vitendanishi na kila kitu, watu waanze kupata huduma kama ilivyokuwa makusudi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenge wa Uhuru oye!